Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion, umeweza kushuhudia wakiweza kurejea kwa mara nyingine kwenye upande wa ligi kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania Bara iliweza kusimama kwa takriban kama wiki moja hivi kuweza kupisha michuano ya kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar, na Tanzania alikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikiweza kutafuta nafasi ya kwenda kule, lakini mambo hayakwenda vizuri. Sasa tunarejea kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Weekend hii umeweza kushuhudia kwa siku ya jana klabu ya Simba wenyewe walikuwepo uwanjani wakiweza kuondoka na alama tatu pale CCM Kirumba dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa leo hii klabu ya Young African itakuwa uwanjani dhidi ya NAMUNGO, mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara kwa raundi ya sita. Unafahamu kwamba kwa raundi tano mfululizo klabu ya Young African ilipata ushindi kwa kuondoka na kila point kwa kila mchezo. Sasa leo hii klabu ya Young African inaingia uwanjani dhidi ya NAMUNGO, iko pale mkoani Lindi kwa ajili ya kuweza kutafuta pointi tatu muhimu kabisa za kuweza kusimama kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba sasa hivi msimamo unasomeka kwamba Yanga na pointi 15, Simba na pointi 14, tofauti ya alama moja. Kwa hiyo Yanga anahitaji kuweza kushinda ili kuweza kuendeleza ule nafasi yake kumwacha kwa pointi kadhaa wekundu wa Msimbazi. Sasa kuna taarifa ambayo imetufikia kuhusiana na klabu ya Young African kwamba kuna nyota takriban kama saba wanakosekana katika mchezo huu wa leo na kila mmoja ana sababu zake. Kwa kwanza kabisa niko na dokta wa mpira hapa, nazungumzia Khalid Aucho. Unafahamu kwamba yeye aliitwa pia kwenye kikosi chake cha timu ya taifa kule Uganda, na ndipo alipoweza kuumia kwenye sehemu yake ya goti. Kwa hiyo Khalid Aucho anakosa mchezo huu na mpaka sasa hivi hajarejea Tanzania, anatarajia kurudi wiki hii kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo leo hii Young Africa inamkosa Khalid Aucho. Huku mtu mwingine unazungumzia Yacouba Songne, unafahamu kwamba yuko kule nchini Tunisia, alishafanyiwa upasuaji kwenye sehemu pia ya goti lake baada ya kuweza kuumia vibaya. Kwa hiyo yeye pia leo hii anakosekana katika mchezo wake, huku akiweza kumpa nafasi bwana Elitieli Makambo. Amekuwa anakosa wakati mzuri wa kuweza kucheza kwenye kikosi cha Young African. Kwa hiyo leo hii kukosekana kwa Yakuba kutampa nafasi Elitieli Makambo kuweza kutoka katika mchezo huu. Huku Balama Mapinduzi Kipenseli pia na yeye anakosekana kwenye mchezo huu baada ya kuweza kuongezewa tena muda wa mazoezi baada ya ule muda ambao alikuwa amepewa kwa ajili ya kufanya mazoezi peke yake. Mwalimu amesema kwamba aongezewe ili kuweza kukaa fiti, akirejea kwenye ligi kuu basi awe na stamina ya kutosha. Huku Nchimbi, na unafahamu kwamba sakata lake yeye sasa hivi hayupo kikosini kwa matatizo ya kifamilia, huku akiweza kuhusishwa kujiunga na Geita Gold kuelekea msimu ujao dirisha dogo, kwa sababu nafasi yake pale Yanga na mkataba wake unaelekea mwishoni. Huku golikipa Ramazani Kabwili pia ni miongoni mwa watu ambao watakosekana katika mchezo huu baada ya kuweza kuumia wakati alipokuwa na timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia. Yeye aliweza kuumia kwenye sehemu ya bega lake. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu leo ambao wanakosekana katika mchezo huu. Bana, kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Unadhani kukosekana kwa nyota hawa Yanga itashindwa kupata ushindi mbele ya NAMUNGO?